La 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 la. Vijana twataka kushika dini kwa kweli, hakika hilo yakini, na twafurahika mwetu nyoyoni, mukijumuika wanazuoni, mukijumuika wanazuoni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Bado tuko katika eneo hili hili la Likoni na tuko katika kijiji kile kile cha Maweche, kijiji ambacho hivi punde tumeweza kufungua mradi wa kisima, kisima ambacho kimesimamiwa na mama yetu wa kutoka Dubai, yule yule mama yetu ambaye aliweza kunitumia ufadhili wa kuchimba visima viwili. Kisima cha kwanza tumemchimbia katika maeneo ya Tana River karibu na Lamu, na kisima cha pili tumekuja kumchimbia katika kijiji hiki cha Maweche. Na tulipoondoka hapo tumeletwa hapa na Sheikh wetu Sheikh Juma katika hili jengo. Hili jengo ndugu zangu watazamaji ni madrasa hii, Madrasatu Nuril Absar. Madrasatu Nuril Absar ni jengo la madrasa hili, ingawa hatuwezi kuliita kuwa ni jengo la madrasa kwa vile lilivyokaa. Kwa hivyo tutaendelea kuwaomba watazamaji wetu wapendwa, ikiwa mutaweza kuathirika na jambo hili, ili muweze kutuma pesa yenu na liwekwe katika hali nzuri, na watoto waweze kuja kupata elimu hapa na tarbia na akhlaqi mzuri. Nafikiri tunasikia mara nyingi kuwa eneo la Kisauni ndilo eneo ambalo watoto au uhalifu umetukua yani nafasi kubwa katika maeneo kama yale, na maeneo ya pili ni maeneo haya Likoni, vijana hawasikii, vijana wapiga watu vipanga. Kwa hivyo moja katika njia ya kuweza kuwaokoa vijana wetu na tabia kama hizi na kuweza kuwatengeneza mahali haswa ambapo tutaweza kuwatengeneza vijana wetu na kuitengeneza mioyo yao ni maeneo kama haya au ni majengo kama haya. Jengo kama hili la madrasa ndilo jengo ambalo linaweza kutengeneza tarbia za watoto wetu. Kwa hivyo ikiwa tutaweza kuathirika na hili tutafurahi sana, muweze kutumia ufadhili wenu na tuweze kuifanyia marekebisho madrasa kama hii, na gharama ambayo kwamba wameweza au fundi ameweza kututajia ili aweze kufanya marekebisho ni takriban shilingi 250,000. Shilingi 250,000 itavunjwa kabisa na itajengwa upya, na jukumu hilo liko kwa shekhe wetu Sheikh Juma ambaye kwamba ni mstadhi maarufu. Na sisi ndivyo tunavyofanya, tukienda mahali ikiwa kuna jambo lolote linataka kufanywa, basi twawatia wenyewe walifanya ile jambo. Almuhimu ni tuhakikishe kuwa yule anayesimamia ni mtu mwaminifu. Ustadh Juma tumejuana naye kitambo sana, kuanzia tulipokuwa CIPK. Kwa hivyo mimi nina imani kuwa ataweza kusimamia jukumu kama hilo, na pesa mtakayoituma ataweza kuitumia kama vile tulivyoahidi sote wawili. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu
Labda hii madrasa ina wanafunzi wangapi na ina miaka mingapi ya zamani au ya karibu, kitu kama hicho?
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hili jengo la madrasa ni jengo ambalo kwamba lilijengwa hapa takriban zaidi ya miaka 40. Zaidi ya miaka 40 watoto wanasoma hapa. Na capacity ya watoto wanaosoma kwa sasa ni watoto 40 mpaka 50 ndio wanaosoma hapa, kulingana na vile hali ilivyo na mambo yalivyo. Kwa hiyo tuomba kwa yule ambaye kwamba ataweza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tulifanyie marekebisho jengo hili na Mwenyezi Mungu atawalipa.
Na hakuna madrasa nyingine?
Madrasa hapa iko mbali sana, iko sehemu hiyo na ile sehemu nyingine huku chini. Ziko mbali sana.
Mbili, lakini
Ziko mbali.
basi inshallah na imani mandugu zetu wametusikia. Kwa hivyo yeyote ambaye ataguswa na hili basi jaza yake ataipata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale wanaotafuta sadaqatul jaria, hii ni moja katika sadaqatul jaria. Wassalamu alaikum.
Mjomba. Alaikum salam. Huu ndio mwanzilishi.
Haya.
Utatuambia kutokea lini ili madrasa yetu ilianza?
Maalim nani?
Maalim Khamis Ramadhani.
Maalim Khamis Ramadhan. Huyu hapa ni Maalim Khamis Ramadhan ambaye yeye ndio muassis wa jengo kama hili. Labda una chochote ambacho kwamba utaweza kutuelezea kuhusu jengo kama hili?
Jengo kama hili ambaye tuseme linaanza muda mrefu, si leo. Tuseme hao wanafunzi wangu ambao walianza hivi sasa wengine wana wajukuu. Sio leo hii, ni madarasa ya zamani inaendelea. Lakini sasa tuseme kwa bahati mbaya tu sijapata wale watu wa uwezo wa kunisaidia hili jengo. Ni hivi hivi tu, tabu tabu, kukia mvua tabu, kufanya hivi hivi tu, lakini wanafunzi wanaendelea. Hawa na hawa, wale wakitoka wale waja wale, wakitoka wale waja wale, muda mrefu. Sio sasa kwa pengine mwanza kutu pengine ni ya zamani, lakini sasa tuseme sijapata wale wasanifu wa kujadidisha tu.
Basi ndugu zangu watazamaji, kila mmoja huwa ana ndoto yake, ndivyo ilivyo. Sasa hiyo ukimuuliza kijana yote hapa, ukimuuliza Omar atakwambia na ndoto yangu mimi nasoma ndio hivi. Ndoto ya mzee wetu kuanzia alipokuwa mdogo ilikuwa ni aone jengo hili limeweza kutoa wanafunzi wengi mpaka atakapokufunga mato ahakikishe hili jengo linaendelea. Hii ndio ndoto yake. Kwa hivyo nawaomba tusiangushe hii ndoto yake, tuitimizeni ndoto yake kama vile tunavyotimiza ndoto za watu wengi. Wasanii watimiza ndoto zao, waimbaji, watu wa filamu, watu. Kwa hivyo na huyu ambaye kwamba mzee wetu ambaye kwamba ndoto yake ni kuiona jamii inafaidika kupitia hii madrasa, basi tusiiangushe ndoto yake, tuitimize. Akiondoka hapa mwenyewe akienda mbele ya Mwenyezi Mungu awe na raha kabisa. Barakallahu fikum. Na sisi pia nasi ndoto zetu za kujenga jamii pia Mwenyezi Mungu azitimize. Tukiondoka hapa tumeata wanafunzi hawa wanaendeleza gurudumu kama hili la kusaidia jamii kupitia misikiti, madarisi, visima na shida mbalimbali waweze kupambana nazo inshallah. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Ndoto yako nini?
Wapi Shelby?
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.